Mimi mwenye nitoe mfano nilichofanya. Hawa sasa hivi ada bure. Mimi nimesomesha watoto wangu kwa kuuza nyumba, wamefaulu watoto wa kike watatu na mwanaume mmoja. Na wakati huo ucheme ni sina, mwaka 87. Sina hela, nikaiuza nyumba yangu Kondoa mjini. Sasa watoto wangu nyumbani kwangu kuna digrii ngapi?
5.
5. Master. Piga makofi je. Na wakati nauza nyumba walinitukana wakasema warangi hawa. Asa mimi akauza nyumba sa malaya vi, ukauza nyumba kwa ajili ya kusomesha malaya. Nikasema afadhali malaya msomi kuliko malaya mjinga. Nye watoto nyinyi, acheni ujinga huo. Nchi yetu ina vita tatu kubwa: ujinga, umaskini na maradhi. Na nyie mna bahati sekondari hapa, mnaona maradhi yanaondokea wapi? Hapa hapa. Sijui tumeelewana? Mnakuja kwenye hospitali nzuri. Na waomba sana someni. Mkuu wa mkoa mimi wa kwangu ametawanyika nchi nzima. Ukienda Mwanza, Beni yuko mwalimu mkuu wa Bismarck Sekondari. Makofi. Ukienda Morogoro, mtoto wangu wa kike aliyefaulu akaenda akasoma Iringa Girls, maana alikuwa nambari 1 na sasa ana master, ni afisa elimu manispaa ya Morogoro. Mariam ana diploma, ni mwalimu mkuu huko Ngara kwa kina mkuu wa mkoa. Sofia ni afisa, ni mkuu wa shule yuko Manyoni. Piga makofi. Mwabedi waliosoma naye ni afande wa traffic yuko Morogoro. Mtoto aliyekataa kusoma kwangu amepata kichaa. Shida anazopata sasa yeye anajilaumu mwenyewe. Maana mimi niliuza nyumba mwenyewe. Haki ya Mungu niliuza nyumba. Mkuu wa mkoa, nyumba kabisa nikauza, nikaenda nikalala nyumba ya kupanga. Nyie watoto, hawa wazazi wenu mabakhili. Ati hata mbuzi tu kuuza amnunulie mtoto nguo, anaona tabu. Kazi Kondoa nimekamata watu watatu nikiwa katibu tarafa. Wanaozesha watoto wa sekondari kama hawa. Nikawaweka ndani. Leo wale watoto wana master, siku wanafanya harusi zao hata hawakunilarika baba zao kwamba njoo, na wameolewa na watu wazito. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hebu inua mikono. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Yeah. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilikuwa najitolea tu niseme kwa ufupi, lakini naomba sasa nyie watoto pamoja na wazee tulioko hapa tuwaombee dua watoto wetu hawa. Mwenyezi Mungu awabariki, awape afya ili wasome na wamalize. Sasa hebu shekhe moja, hebu tia Fatiha kwanza hapo.
Wewe huyu DC weka Fatiha kwanza.
Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ee Mwenyezi Mungu, walinde hawa watoto wetu wa kike na wa kiume wanaosoma katika sekondari hii na sekondari zetu za wilaya ya Kondoa, zipandishe kiwango, tuwe viongozi wa baadaye, kwa sababu sisi tulioko hapa tutatangulia na nyinyi ndio warithi. Basi mrithi kwa elimu. Ee Mwenyezi Mungu, waruzuku walimu wetu baraka, wawasaidie watoto wetu, na mruzuku mkuu wetu wa mkoa na viongozi wenzake wa mkoa mzima wa Kondoa, watu wa Dodoma, na wataalamu wetu, wape rehema na amani na utulivu na busara na umoja, ili tufanikiwe katika maisha yetu ya hapa duniani na ya kesho akhera. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah. Mama Samia hoye!
Wanafunzi mnanisikia? Na kila mmoja abebe dhamira yake.
Kufaulu ni faida yako wewe na baba yako na mama yako, ndo baadaye inakuja taifa. Unanielewa? Na wazazi mko hapa. Mtoto akisoma faida unaanza wewe. Akipata sifuri hakuna mtu anashinda kula ugali nyumbani kwake. Mkanachi hawezi kushindwa, hapati asasi kwa watoto kupata sifuri. Wanasoma, faida ya kwanza inayonufaika ni wewe. Sasa kuondoa elimu sio kipaumbele, nitawafundisha elimu kwa kipaumbele, na ninawaambia hapa, nitawafundisha watoto wa form 1 shule zote zimefunguliwa tarehe 17. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya uko hapa, mwenyekiti wa wilaya huko hapa wa halmashauri DC. Ijumatatu lini? Lini nyewe watoto? Lini? Lini? Kama kuna mtoto hajafika hapa, kama kuna mtoto hajaja shuleni hapa Kondoa, kama kuna mtoto hajaja shuleni tarehe 17 imefunguliwa. Ijumatatu ni tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Kama kuna mwanafunzi hajaja form 1 walipaswa wawe wangapi? Wamefika wangapi? Kati ya 100 na ngapi? 30 wameenda wapi? Hawajaripoti. Unasikia mambo Mkanachi? Afisa elimu, reporting yako ikoje? Ya wilaya nzima? Hauna takwimu?
In secondary
Eh?
bado hatuna.
Hauna. Bado unakusanya. Kwa maana hufahamu asilimia ya watu walioripoti shuleni.
I don't have a data as far as secondary is concerned.
Nasema msingi ni asilimia ngapi?
Kuna zaidi ya 90.
Asilimia 90 ya watoto walioripoti. Are you sure?
Ndio.
Ehe, sekondari? Sekondari asilimia 69. The rest wako wapi? Sasa kama na wazazi mko hapa mnanisikiliza, Ijumatatu kama kuna mtoto hajaja shule, kazi ni moja tu, kamata mzazi anafanya usafi shule hii hapa. Wazazi wote kwa mfano hapa ambao watoto wao hawajaja shuleni, wazazi wao wanakuja kufanya usafi hapa, wanasafisha vyoo vyote na wanasafisha madarasa.